Akizungumza wakati wa utoaji wa pikipiki hizo, afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Shinyanga John Tesha amesema
Pikipiki hizi ni tano ambazo zinagharimu shilingi milioni 12 na zinatolewa kwa mujibu wa sheria ya fedha serikali za mitaa sura namba 290 pamoja na kanuni zake na chini ya kanuni za usimamizi na utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019. Mheshimiwa Naibu Meya, jumla ya fedha ambazo zinatolewa kwa mwaka wa fedha 2020-2021 zitakuwa jumla yake shilingi milioni 278, 348 na 419 kwenye vikundi 22.
Katika hatua nyingine, Tesha akabainisha fedha hizo walizozitoa katika makundi tofauti wakiwemo kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo amesema kikundi hicho cha bodaboda kitawajibika kuanza kutoa marejesho yao kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 2021.
Tumetoa fedha milioni 94 na elfu ishirini na moja mia nne kumi na tisa kwa vikundi 11 vya wanawake. Tumetoa fedha milioni mia moja sitini na nane na elfu sabini na saba kwa vikundi vinane vya vijana, na tumetoa fedha milioni kumi na sita laki mbili na nusu kwa vikundi vitatu vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo jumla ya fedha zilizotolewa ni shilingi milioni mia mbili sabini na nane, mia tatu arobaini na nane, mia nne kumi na tisa kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Naibu Meya, hii inafanya jumla ya fedha zote ambazo zimetolewa kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa miaka mitano tangu 2015-2016 kuwa bilioni moja milioni sitini na moja na elfu tisini na moja mia nne kumi na tisa. Bilioni moja milioni sitini na moja elfu tisini na moja mia nne kumi na tisa kwa miaka mitano tangu 2015-16 hadi tarehe 30 Juni 2021. Mheshimiwa Naibu Meya, kikundi hiki cha Boda Mnarani kimesaini mkataba wa ukopeshaji wa fedha kwa vikundi na kitawajibika kufanya marejesho kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021 kwa miezi 12 tu. Ikumbukwe kuwa kushindwa kufanya marejesho kwa wakati, sheria itachukua mkondo wake, ikiwa ni pamoja na kuwanyang'anya pikipiki hizo na kupatiwa kikundi kingine. Na mara wakimaliza mkopo wao, pikipiki hizo zitakuwa ni za kwao.
Upande wake, naibu meya wa manispaa ya Shinyanga amewasihi vijana hao wa bodaboda kurejesha kwa wakati marejesho yao, huku diwani wa kata hiyo Mariam Nyangaka akishukuru serikali kwa kuendelea kujali makundi hayo.
Sasa kikundi, naombeni sana mkumbuke marejesho. Marejesho ni kitu muhimu. Msiache kurejesha tena. Mkipambana nyie ni vijana bado wadogo, mnatakiwa mrejeshe hata kwa mwaka mpate hata pikipiki tena mbili. Naombeni mjitahidi kufanya jitihada ya kurejesha. Marejesho ni muhimu, si ndio? Msijisahau.
Nipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali makundi ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, kwa maana ya kuendelea kutoa ile asilimia 10 katika kila halmashauri na kila mapato yanayopatikana. Nishukuru sana na nipongeze, tuendelee na utaratibu huu, na vijana tu ni waombe wanufaika kikundi cha Mnarani Kitangili wajitahidi kufanya marejesho. Marejesho kwa mwezi, ukizingatia serikali inatoa asilimia, yani inatoa mkopo bila riba. Fedha inatoka bila riba. Ukizingatia vijana ni waathirika wakubwa kule mitaani. Wanakopeshwa pikipiki na watu au wananchi, anamkopesha amenunua pikipiki labda milioni mbili laki tano, lakini anarejesha milioni tatu laki sita. Kwa hiyo ni jinsi gani vijana hawa watakuwa wameondokana na adha ya kulipa fedha nyingi na kubwa ambayo saa nyingine kwa wao kama sasa hivi walivyochukua hizi pikipiki, marejesho yale yanaenda kwa mwaka, kwa mwaka hawatakuwa wameathirika pakubwa. Kwa maana hiyo nijaribu kuongea nao, marejesho nadhani hayazidi laki mbili kwa mwezi. Lakini wao utaratibu walivyosema wamejipangia watalipa kila wiki, watakuwa wanadumbukiza fedha na ndani ya mwezi watakuwa kila mmoja wamekamilisha, wamejipangia hivyo. Kwa maana hiyo watakuwa wanaripoti ofisi ya mtendaji wanapofanya malipo yao kila wiki na hatimaye kutunza zile.
Kahama TV ikapata nafasi ya kuzungumza na wanufaika wa mkopo huo, wakaeleza ni kwa namna gani watanufaika na mkopo huo, huku wakiepukana na adha ya kukodi pikipiki iliyokuwa ikiwagharimu kulipa shilingi 10,000 kwa siku.
Sisi kama vijana tutanufaika na huu mkopo kwa sababu moja, mwanzoni sisi kabla tujaomba huu mkopo tulikuwa tunachukua pikipiki za kukodisha kwa siku shilingi 10,000. Lakini kwa hapa Tumekopeshwa hela ambayo haina riba, ambayo na vile vile wametupa miezi mitatu ya mwanzoni ambayo ni ya kujikimu kama nyumbani kwako. Kwa mfano kama sisi hapa tuna familia nyumbani, labda hamna chakula, ndio hiyo miezi mitatu ambayo tutaanza kurejesha tarehe 1 mwezi wa 11.
Mkopo huu ambao tumeweza kuupata leo, tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mkopo huu tunatarajia kunufaika nao kwa sababu sisi ni vijana ambao tunapambana na maisha. Tunafikiri mkopo huu utatutoa sehemu moja kwenda hatua nyingine.
Ripoti kutoka mkoani Shinyanga, MWAMVITA ISSA, Kahama TV.